Tulimpenda sana Mgunda, lakini kwa sababu leo amekuja kuleta bato kati, anatafuta riziki upande mwingine, na huku Fadlu Davids naye ni kocha mpira na anatafuta riziki huko Simba. Maana yake ni kwamba anakutana na kocha wa mbinu, kocha mpira. Tunaamini leo kutakuwa na burudani nzuri.
Mgunda anaifahamu Simba na asili yake ilivyo.
Kwanza Mgunda amekuja kipindi ambacho sisi tunahitaji ushindi tu, hatuhitaji kitu kingine. Na hapa sisi tumekuja kwa ajili ya pointi tatu. Tumekuja, hatutaki kupoteza. Maana yake ni kwamba Fadlu Davids jana amekaa kikao, anawaambia wale vijana, hivi inakuwaje Ateba unakosa ile goli pale? Maana yake ni kwamba na maana yake ni kwamba hii mechi unasikia, subiri, hii mechi sisi tunaenda kuonesha namna gani ambavyo tumerudi na ubaya ubwela. Sasa hivi hata sasa hivi mtu akikosa magoli Umepotea.
Ubwela ulikuwa umepotea.
Sasa hivi hata mtu akikosa magoli.
Nini kiliupoteza ubaya?
Ubaya ubwela bwana, kuna vitu vingi. Tumekuwa tunaingiliwa sana hivi sasa. Na sasa yeye tunashtuka. Sasa hivi kila wanapokanyaga na sisi tunakanyaga. Huu uwanja huu ni uwanja wetu wa nyumbani, lakini huu uwanja kuna watu walikuwa wanakuja kufanya mazoezi. Wanatafuta nini? Wametoka huko wamekuja huku. Maana yake ni kwamba wanataka kukanyaga kila tunapokanyaga. Sasa hivi ni ubaya ubwela. Umewasikia wazee jana wameamua, wazee wametoka hadharani wamesema sasa hivi ubaya ubwela, ubaya ubwela. Kwa hiyo sasa wakae wakitulia.
Kwa hiyo ina maana wazee ndio walikuwa wanafelisha, hawataki kuzungumza, si ndio?
Wazee wakisharudi mjengoni ujue tayari pameshaumana hapo. Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi ni ubaya ubwela. Kama kuna watu tunamuona mzee Mpili kwenye mechi ya nani ya Simba na Yanga alienda kule wapi sijui alipotea kule. Wazee wetu ndio watu si walimuona. Maana yake sasa hivi Simba hivi sasa wazee wetu wamerudi, tumewaambia wazee kazi yenu ni nini ndani ya Simba? Nyinyi ni wanachama muda mrefu. Tumekuwa tukifurahi miaka yote. Imekuwaje hivi sasa kuna baadhi ya watu wanaingilia. Wazee wamesema burudani, tunarudisha mpira, na ndio maana umeona wamejitokeza. Lakini tunasema hivi sasa ni ubaya ubwela. Watoto wa Mwenge tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha chama letu na hatujawahi kuferi. Tuko ni ubaya ubwela ubwela.
Leonel Ateba mechi ya pili mfululizo hajaiona nyavu.
Leo ataiona.
Leo unamwonaje?
Leo ndugu yangu, kwanza leo Leonel Ateba jana alilala, nasikia anaota ndoto kila akishtuka gol. Kama vipi? Kwa maana yake ni kwamba leo hat-trick zipo kwa, lakini kuna kitu kimoja nikwambie. Sasa hivi steka kama hawa sasa hivi wanacheza kimbinu. Anaweza yeye kwa sababu sasa hivi hata wana Namungo kitu wanachokifanya watakao wataanza kuleta draft la nani la Ateba. Kumbe mtu mmoja, kuna mtu mbadi pale ambaye ameandaliwa na mwalimu atakuja kufanya tukio la ajabu sana hii leo. Ndio maana unaona Jenchazi hawana goli huku juu mpaka huku sasa hivi mpaka mabeki wanapiga vichwa vya hatari, wanapiga yani ni waya sasa hivi. Na sasa hivi Simba yoyote hata ukiweko wewe unaenda kufunga.
Beki wa Mtanga alikuwa anasema kwamba anataka kiatu, sasa hivi ana goli mbili, na Che Malone Fondoh naye ana goli mbili. Unaiona vita yao?
Baba, Simba hii hapa hatuna mtu ndo anashindana naye hivi sasa. Sasa hivi yani unajua sisi sasa hivi tunaongelea soka. Hatutaki kupiga kelele, hatutaki ushabiki wa ule oya. Sasa hivi tunataka mpira kwenye pichi. Unaona sasa hivi hao wachezaji hawa asilimia wengi wao ni kwamba hivi viwanja ni wageni kabisa. Una mtu unamtoa Morocco kule, kiwanja kizuri, umeshaelewa, anakuja kucheza kwenye kandanda kama hivi hapa, mpira sijui mara umeenda hivi umeenda hivi. Maana yake ni kwamba huyo akiuzoea uwanja hapa hatufungwi na yote, lazima mahakama. Na mahakama.